Hii ni The Chanzo Morning Briefing tulionayo asubuhi ya leo. Mahakama imemkuta na kesi ya kujibu Sabaya na wenzake sita katika shitaka la uhujumu uchumi. Samia apokea hati za utambulisho wa mabalozi wanne. Misri yatoa msaada wa dawa na vifaa tiba wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 800. Wavuvi raia wa Kenya wametiwa mbaroni nchini Tanzania kwa madai ya kuvuka mipaka. The Chanzo imekuandalia muhtasari wa habari kubwa zilizoripotiwa nchini Tanzania Ijumaa Januari 15, 2022. Mimi ni Rausat Swedi. Samia apokea hati za utambulisho wa mabalozi wanne. Rais Samia Suluhu Hassan amepokea hati za utambulisho kutoka kwa mabalozi wapya wanne katika ikulu ndogo ya Chamwino mjini Dodoma. Mabalozi hao wapya ni Abdullah Ali M. Sherian kutoka Saudi Arabia, Kim Sun Pyo kutoka Korea Kusini, Priyogo Jatmiko kutoka Indonesia na Zakaria El Gomiri kutoka Morocco. Hafla ya makabidhiano hayo ilihudhuriwa na viongozi kadhaa akiwemo Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Liberatus Mulamula. Mabalozi hao pia walifanya mazungumzo na Rais Samia mara baada ya kuwasilisha hati zao za utambulisho, ambapo aliahidi kuimarisha uhusiano kati ya Tanzania na nchi zao. Misri yatoa msaada wa dawa na vifaa tiba yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 800. Misri imetoa msaada wa dawa na vifaa tiba kwa Tanzania vyenye thamani ya shilingi milioni 864 katika kile ambacho vyombo vya habari vya Misri vimeeleza kuwa ni juhudi za Rais Abdel Fattah El-Sisi kuboresha uhusiano wa taifa hilo la Afrika Kaskazini na nchi za Afrika Mashariki. Vyombo vya habari vya Misri viliripoti Ijumaa kuwa ndege mbili za kijeshi zilipaa kutoka kambi ya kijeshi ya Cairo Mashariki hadi Tanzania zikiwa na tani za msaada wa kimatibabu siku ya Alhamisi. Vikinukuu taarifa ya jeshi la Misri, walisema kuwa Wizara ya Afya na Idadi ya Watu wa Misri imetoa msaada huo ndani ya mpango wa msaada wa mara kwa mara wa Misri kwa watu wa Kiafrika wakati wa majanga. Taarifa ya jeshi la Misri ilisema kuwa utoaji wa misaada unalenga kuwapunguzia mzigo raia wa Tanzania kama Rais El-Sisi alivyoagiza. Wavuvi raia wa Kenya wametiwa mbaroni nchini Tanzania kwa madai ya kuvuka mipaka. Maafisa wa usalama wa Tanzania wanaripotiwa kuwashikilia wavuvi sita wa Kenya ambao walikamatwa siku ya Jumatatu wakiwa katika msafara wa uvuvi katika ziwa Victoria. Gazeti la The Standard la nchini Kenya liliripoti siku ya Ijumaa. The Standard lilimnukuu mwenyekiti wa kitengo cha usimamizi wa ufukwe wa Kibro BMU Joel Maulit akisema kuwa wavuvi hao sita wanadaiwa kukamatwa na mamlaka ya Tanzania kabla ya kuhamishiwa katika ufukwe wa Sota nchini Tanzania ambako wanashikiliwa. Wavuvi hao wa Kenya wanatarajiwa kufikishwa mahakamani ambapo watafunguliwa mashtaka ya uvunjaji wa sheria na uvuvi haramu. Hii ni mara ya pili kwa wavuvi wa Kenya kukamatwa na mamlaka za Tanzania karibu na ziwa Victoria. Mnamo Juni 15, 2021, wavuvi sita walikamatwa na kuwekwa kizuizini na wengine tisa walishikiliwa kwa tuhuma za kuingia katika maji ya Tanzania. Kwa mujibu wa The Standard, wavuvi hao waliachiliwa baada ya fidia kulipwa kwa maafisa wa usalama wa Tanzania. Hii ni The Chanzo Morning Briefing na mimi ni Rauset Swedi.